Na mtazamaji, kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba nitarejea na makala ya Tamrini, ni hivyo basi. Na hii leo katika makala ya Tamrini, mtazamaji, tunaweza kujiunga ama tunajiunga na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa John Wanyama ambaye atakuwa anapiga darubini na kutathmini masuala ya siasa humu nchini. Karibu sana katika studio zetu Bwana Wanyama.
Asante sana ndugu yangu.
Naam, jambo la kwanza wengi wanajiuliza kwamba viongozi wa kisiasa wameweza kufanya kampeni zao katika maeneo mbalimbali humu nchini akiwemo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, lakini wengi wanajiuliza ni kwa nini viongozi hawa hawajataja mgombea mwenza hadi kufikia sasa. Siri ni nini? Unaona kama wamechelewa ama labda ni mikakati?
Sidhani kama wamechelewa kwa njia moja ama njia mbili. Jambo ambalo tu ningelipenda kusema ni kwamba nchi yetu ya Kenya bado hatujastawi ama hatujakuwa katika ile hali ya kidemokrasia kiasi kwamba tunapiga kura kwa misingi ya kikabila. So vile tunavyoongea kwa hivi sasa, iwapo kura tutakuwa na uchaguzi mwaka ujao 2022, na ninavyoangalia ama tunavyotathmini ni kwamba tutakuwa na itakuwa two horse race ambapo tutakuwa na Raila Odinga pamoja na William Samoei Ruto. Na wajamaa hawa wanajua kwamba kwa sababu hatujakuwa kidemokrasia, sisi wa Kenya hupiga kura kwa misingi ya kikabila. So wao wana eye those communities ambazo ziko na registered numbers of voters wengi isizawadiwe na kile kiti cha mgombea mwenza. So if they pick right now, utapata kwamba they will be making quite a number of enemies. So it is a strategy, and with the time, wakati utakapokaribia uchaguzi, utaona wakijitokeza na ku name a running mate wao.
Unasema kwamba umetumia neno two horse race, una maana kwamba wale wengine hawatoshi mboga?
Asante sana ndugu yangu. Jambo ambalo ningelipenda kusema ni kwamba kuna uwezekano kwamba tutakuwa na wagombea wa urais hata kama 5, 6, 7. Lakini kuna wale ambao wanatajiri wamewahi simama na wanatambulika na Wakenya, na iwapo hata utatembea kule kwenye street kule nje utawasikiza Wakenya wakisema ni huyu na huyu. Ndiposa ukasikia nikakwambia ni Raila Odinga pamoja na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Huenda Mudavadi akasimama, huenda Kalonzo Musyoka akasimama. Sio kwamba hatuwachukui kama Wakenya na kuwareti kama watu wengine, lakini jambo tu ninalolisema ni kwamba hawana ule ushawishi kwa hivi sasa kuwashawishi Wakenya kama vile William Ruto na Raila Odinga wanavyoifanya hivi sasa.
Tumeona wanasiasa hawa ambao umewataja wakiegemea siasa zao sana sana eneo la Mount Kenya ama eneo la kati ya Kenya. Unadhani nani ana uwezekano mkubwa ama ushawishi katika eneo hilo?
Ningelipenda kusema hivi ndugu yangu, na nimesema tena nitarejelea. Nimesema Kenya sisi hatupigi kura kwa misingi kwamba mtu fulani ni mzuri, sera zake ni sera zile zilizo mzuri. Tunapiga kura kwa misingi ya kikabila. Na iwapo Uhuru, Mheshimiwa, not Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Raila Odinga atasimama kura, utapata kwamba jamii ya Wajaluo watajitokeza almost 100% they will be voting for Raila Odinga. Vile vile Mheshimiwa William Samoei Ruto, afadhali tukasema ukweli, the Kalenjin community almost 100% they will be supporting him. Now tuko na kura ambazo ni za Mount Kenya. Na unapoangalia registered voters Mount Kenya, only Mount Kenya almost we are talking of almost 6 million Kenyans registered. So Mount Kenya wako na ushawishi mkubwa. Ni vile tu kwamba wameweza kutupatia marais watatu, tukawa na Rais Kenyatta, tukawa na Kibaki na sasa tuko na Uhuru ambaye bado anatoka kule Mount Kenya. So ikawa ni vigumu tena kwa wao kuweza kujitokeza na kusema kwamba tutakuwa na mtu ambaye atagombea kutoka Mount Kenya. So viongozi hawa wengi wote wanaelekea kule kwa sababu they want that 6 million.
Ndio.
Votes. And as a result of that utampata kwamba kuna uwezekano mkubwa hata ukamwona naibu rais akielekea Mount Kenya na kusema kwamba nataka kumkabidhi kiti cha unaibu wa urais Come the year 2022.
Ndio.
Vile vile kuna uwezekano hata Raila Odinga pia akasema kwamba kwa sababu ninahitaji hizi kura milioni 6, akasema kwamba kiti cha mgombea mwenza nitawapatia watu wa Mlima Kenya. Ndiposa utawapata wengi wa viongozi hawa wanaelekea kule. Hata kumbuka, tumekuwa na ile caucus ambayo imeweza kuwa formed ambapo tuko na Martha Karua kama mwenyekiti. With the likes of akina Moses Kuria, they came up with the irreducibles. They wakasema these are our irreducibles. They said they want 40% of the cabinet slots. Vile vile wakasema as much as you are giving us 40%, kiti cha naibu wa rais lazima yule atakayekuja atusikize na tukae tuelewane na yeye, basi atupe kiti kile. Ndiposa umeona wengi, hata ukapata juzi tumekuwa na yule mjamaa anajiita ma DVD, ndugu yangu Musalia Mudavadi, akajitokeza na kwenda kule na hata kujibadilisha na kusema kwamba mimi naitwa Macharia. I think he feels by saying yeye anaitwa Macharia, huenda watu kutoka mlima Kenya wakamsikiza na kusema kwamba they are more than willing to work with him. And he has also changed the strategy. Look at his strategy, though it may not work effectively, but angalia hata Secretary General wa chama wamechukua mtu kutoka Mlima Kenya, so that huenda anafikiria kwa kutumia ule Secretary General na yeye hata kujiita Macharia wakati anapoelekea kule, huenda wakasema hapana, huyu kijana ndiye a compromise candidate, wacha sisi kama watu wa Mlima Kenya tusimame na yeye.
Tunapozungumzia siasa za maeneo, kumekuwepo na mjadala mkubwa miaka nenda miaka rudi kuhusiana na umoja wa jamii ya Waluhya. Inakuwa kwaje kwamba hii jamii kidogo, kauli yako ni gani? Kwa sababu mara nyingi unapata kuna mjadala kuhusiana na umoja wa jamii ya Waluhya.
Ni jambo la kushangaza. Kwanza kabisa mimi ni Mluhya. Ninatoka kule Bungoma. Na sisi Waluhya tuko na shida moja. And this is something that has affected us kwa miaka mingi kabisa. Waluhya, mimi nikiwa Mbukusu, tuna msemo unaosema kwamba sisi ni sianja barende. Sisi ni wale watu ambao tunamkataa mtu wetu, lakini tunamkaribisha mtu wa kutoka nje. So kwa sababu ya hiyo, kwa mfano mimi nitoke na wewe hapa tuelekee kule Uluyani tuanzishe biashara ya kuuza samaki hapa, utapata kwamba tumefungua nyumbani kwetu, watu hawatanunua kwangu, watanunua kwa mgeni. Hawataki kupromote mtu wa kutoka kwao. So hii ni shida ambayo imekuwa na Waluhya na inawakula na itaendelea kuwakula kwa muda mrefu until wache pamoja. Jambo lingine ni kwamba hivi viongozi wa Waluhya ambao wamekuwa kwenye nafasi kubwa kubwa, kwa mfano tumekuwa na Mheshimiwa Wetangula, tumekuwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tumekuwa na akina Mheshimiwa Musikari Kombo na waheshimiwa wengi akina Wamalwa. Wengi wa waheshimiwa hawa hawajitokezi kusaidia watu wao wa nyumbani. Baada ya kupigiwa kura, wao husafiri kuja Nairobi, na hata unapojitokeza useme kwa mfano niende kwa ofisi ya mmoja wa viongozi kutoka huko Uluyani, niseme mimi naitwa John Wanyama, niko hapa kukuona mheshimiwa. Mheshimiwa atasema hayuko kwa ofisi, hata niona mimi. Sasa viongozi hawa huwa hawasaidii watu wa nyumbani. Wanapopigiwa kura wao huhama, wanasahau shida za watu wa nyumbani. Basi ndio sasa inafanya Waluhya wanasema afadhali tutafute mtu mwingine, huenda yeye akatusaidia. Kwa mfano hali ya uchumi wa uliokuwa mkoa wa Magharibi umesoroteka. Kiwanda cha Mumias Sugar kimelala. Kiwanda cha Pan Paper angalia jinsi kilivyo kililala. Nzoia Sugar Company, it is on its no knees. Angalia ile Kitinda factory, it is no longer there. But kuona tu wale viongozi wa Waluhya wakijitokeza na kusema sisi leo bungeni hatutakuwa na mjadala mwingine, tunataka maswala la miwa, wakulima wa miwa lijadiliwe. They don't do that. So as a result of that, viongozi they are on their own, wananchi they are on their own. And the truth be said, mtu ambaye kwa hivi sasa ana control mass ya Waluhya, it is Raila Odinga. And if election are held today, assuming election is held today, we have Musalia Mudavadi, we have Raila Odinga. Ukweli tu ni kusema ukweli, ndugu yangu, utapata kwamba Raila Odinga atapata kura zilizo mingi kuliko Musalia Mudavadi. Or assuming today tuseme tuko na mkutano kule Bukhungu, Kakamega tuna Raila Odinga anakuja Jumapili, Mudavadi na kina Wetangula watakuwa hapo siku ya Jumatatu. Je, ni siku gani ambayo watu watajitokeza? Utapata kwamba wananchi watajitokeza kwa wingi kwenda kushabikia Raila Odinga kuliko Mudavadi wao wa nyumbani mwenyewe.
Tunapozungumzia hilo swala, tumeona Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wao wakisema kwamba wamekuwa wakimuunga mkono sana Raila Odinga miaka nenda miaka rudi, na awamu hii wanasema wanasimama kidete, wao hawawezi kumuunga mkono, wao watahakikisha wako kwenye debe. Unaona kama wanaweza kubadilisha msimamo wao na kumuunga mkono Raila Odinga tena?
Kuna uwezekano kwamba Musalia Mudavadi anajua kwamba iwapo ataelekea kwenye huo uchaguzi hawezi kufaulu kumuangusha naibu wa rais. He knows it very clear. Similarly even hata Kalonzo Musyoka knows it clear kwamba yeye kivyake hawezi. Na iwapo utataka kujua kwamba wajamaa hawa kuna strategy, kuna mchezo hata wenyewe huenda wakakosa kuelewana. Utapata kwamba kwenye ile muungano wao wa OKA Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anasema mimi lazima niwe kwenye debe. Vile vile unampata bwana Madividi Musalia Mudavadi pia anajitokeza na kusema kwamba mimi this time sitakubali mtu yeyote. So which means these people, they are not reading from the same script. What they could be saying ni kwamba tumekuja sisi wote pamoja, tuko na Moses Masika Wetangula, tuko hapa na Musalia Mudavadi, tuko hapa na Kalonzo Musyoka na tuko na Gideon Moi. Tunakubaliana kwamba tutaketi chini, mmoja wetu atakapochukuliwa, yule atakayechukuliwa tutasimama naye. But kwa hivi sasa wanasema kwamba sisi lazima tuelekee wapi? Kila mtu anasema lazima atakuwa, except Moses Masika Wetangula ambaye hajasema atawania, atatetea kiti chake kuwa seneta ama atatetea ama atawania ugavana kule Bungoma. So you realize that these people, they are disjointed. Aya tu wajamaa hao wamekuwa wakikutana na Rais Uhuru Kenyatta. Kuna mikutano kule Mombasa mara mbili mara tatu hivyo, wamekuwa Ikulu wakiongea. Kuna uwezekano kwamba the president is also talking to them and telling them kwamba iwapo you people, you are going to read from the same script, tunaenda kuwa na shida. But now it is too early for them, kwa sababu wakati utakapoonyesha game plan yako mapema, now your enemy will plan and attack you, and that is what happened to William Samoei Ruto, because immediately there was an announcement kwamba Uhuru Kenyatta had been re-elected as the president of the Republic of Kenya. The following day Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuwa kwa barabara akikampeni 2022 na watu wakamsoma. Na katika ile harakati ya kumsoma kumsoma kumsoma, umeona akina Raila Odinga wameamuka and they are really quite and they are doing a lot. Umekumbuka wakati Raila alienda kwanza, kwa mfano alienda Mount Kenya, alianza na wabunge 12. Tukashtukia amejaribu, ametembea ametembea, wakati ameenda kutembea kule next time juzi, wakati ameenda hivi majuzi akawa na wabunge karibu 20. Wakati amekuja maneno ya breakfast ile ya asubuhi, wakati amekutana na 35. So it tells you a lot that when you unveil your game plan mapema, then you give an opponent time kukudismantle. So there is a strategy. There may be a strategy kwamba even Kalonzo Musyoka may be a running mate of Raila Odinga, for instance, because it is a must Raila Odinga is going to contest. Hiyo hatuwezi ongea. Or Musalia Mudavadi anaweza kuwa running mate wake, but sasa hawawezi kujitokeza na kusema kwamba we are going to work with Kalonzo, kwa sababu watakuwa wameiweka hiyo plan yao mapema, and it gives an opponent, which is UDA, an opportunity to dig into them. So watakaa tu wakiongea wakiongea hivyo, but wakati kura zitaweza kuannounce immediate nini kwamba we are now headed to the general election come next year, then you will see now them coming and saying huyu ni wetu na huyu tutasimama naye na huyu ndiye atakuwa mgombea mwenza.
Naam, tuzungumzie uhusiano wa Raila Odinga pamoja na Rais Uhuru Kenyatta. Kuna wale wanaodai kwamba uhusiano wa Raila Odinga na rais unaweza ukamsaidia katika kinyang'anyiro chake cha urais. Kuna wale wanaodai kwamba uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta labda utaweza kumharibia sifa kwa sababu ya changamoto ambazo Wakenya wamepitia.
Hebu tuangalie changamoto ambazo Wakenya wamepitia. You know, at times we better speak the truth. Kuna changamoto tumepitia.
Naam.
Hali ya uchumi imesoroteka. Je, imesoroteka tu nchini Kenya peke yake? No. Uchumi imesoroteka kwa sababu one, Tumekuwa na hii maneno ya corona. Corona imeaffect uchumi ulimwenguni kote. Number two, when President Uhuru Kenyatta came in power in 2013, hatukuwa na hii maneno, the previous presidents, hatukuwa na hii maneno ya ukatuzi where we had 47 governors, 47 county governments. Wakati yeye ameingia tukawa na ile 47 county governments. So tukawa kwamba national government has to take money and take to county governments. So tukawa na ile bloated budget. Budget na hiyo pesa itatoka wapi? You have to go to the common man, tax the common man to meet the daily expenditure of the government of the day. So as a result of that, I think the president has tried, though kuna shida, you know, you can't be perfect. Kuna zile shida ambazo tunaweza ongelea, kwa mfano ile maneno ya madeni makubwa nini nini nini. But the truth be said, if the President Uhuru Kenyatta as at now, yeye ndiye spokesman wa jamii ya Wakikuyu. If he goes there, and because we don't have another spokesman, wachana na hao wengine akina Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah, wao wanaongea tu pale. But the non-spokesperson of the Kikuyu community, other than just being president wa Kenya, it is Uhuru Kenyatta. So if he can go there and tell the Kikuyus, and umeona wale wa mabillionaires tayari wamejitokeza na kusema huyu mjamaa ni mzuri. Ni vile tu hata Kimemia on one of the TV stations akasema tulikuwa tukimharibia tukisema huyu mtu ni mbaya. But tunataka kusema ukweli, tulikuwa tu tunamharibia. So what are they doing? So they are telling the people kwamba tuko tunatembea na huyu mjamaa. So if President Uhuru Kenyatta comes out clearly na aende tu aback Raila Odinga aseme sisi kama jamii huyu mjamaa mimi nimemwekea mkono. Then what is going to happen? Uhuru Kenyatta, Raila Odinga will be the president. So who is going to determine who is going to be the president? They are the Kikuyus. If Kikuyus, for instance, they are going to say, kwa sababu nimesema tunapiga kura kwa misingi ya kikabila Kenya, tusidanganyane. If they are going to say that 100% they are going to stay with William Samoei Ruto, but Ruto is going to be the president. But if they say they are going to stay and support Raila Odinga, basi Raila Odinga atakuwa the president.
Umesema kwamba tunapiga kura, desturi yetu kama Wakenya tunapiga kura sana tukiegemea jamii. Kwa mfano labda hii jamii inasema kwamba iwapo tutakuunga mkono sisi tutapata nini? Naam, tunapozungumzia hilo swala, unadhani kwamba sera, wapi sera katika wanasiasa wetu hawana sera? Na hizi sera mara nyingi wanatoa ahadi ambazo labda hawatimizi.
My brother, I want to be very clear to you.
Naam. Naam.
Na nikueleze ukweli kwamba nchini Kenya nimesema hatujakomaa kidemokrasia. Sera ni jambo tu. Utawasikia kwamba tunaenda ku unveil manifesto yetu, but people don't look at the manifesto. People look at wewe ni wangu, huyu anatoka kwetu nyumbani. Sasa kwa sababu huyu ni wetu, sisi tunaenda kumpatia kura. Kwa mfano, kuna sera ambazo Jubilee waliweza kupeana ahadi. Wakapeana ahadi mingi 47 stadiums in all counties watajenga, kila county itakuwa na stadium, national government ijenge. Tumeyaona maneno yale kweli?
Amna.
When it came to the year 2017, they had not implemented that. Even the laptops were not there. But wakati walikuja tu, people had forgotten about that. Na wakafanya nini? Wakawapigia kura. Vile vile hata we angalia vile Mheshimiwa William Samoei Ruto anatembea. Right now anaongea juu ya bottom up economic model. Je, jambo ambalo angelikuwa anasema ni kwamba kwa mfano, if he was a genuine man ambaye he means well for this country, angekuwa anasema mimi nilijitokeza in 2013 tukaomba tukasema tutafanya hii, tukafanya hii. Tumefanya, tumefika mahali hapa. Hata hii kwa sababu mimi ni naibu wa rais. Nimejaribu, tumeongea na president, hii bottom economic model tumeanza imetufikisha mahali fulani. Mkinipa mimi nitajaribu, nitaendeleza mahali fulani. Vile vile Raila Odinga nimemwona juzi amekuwa kule Garissa. Was it yesterday?
No.
Amekuwa Northeastern. Wakati anapoongea anasema atachimba maji, atafanya nini? Raila Odinga is very powerful. He's close to the president. What stops Raila Odinga from telling the president, President, oh, nimeenda kule Garissa, nimeona kuna kitu fulani, kitu fulani sio mzuri, sio mzuri. Watu hawa hawana maji. Na president, ninakuomba kwamba ninapoelekea huko, kwa sababu you know he has foot soldiers wenye watamueleza hakuna maji Garissa. Akuja aeleze watu ya Garissa kwamba kwa sababu hakuna maji, mimi Na rais, na rais anawekea maji. These things are doable. So the promises these people are giving us, my brother, let me tell you, none of them, be it Raila Odinga, be it Mudavadi, be it Kalonzo Musyoka, none of them is going to implement.
Ndio.
Ndiposa tukawa na hii mjamaa kutoka Bungoma, anaitwa Bifwoli Wakoli. I think you know him, alikuwa mbunge wa Bumula. At one point akasema kwamba wanasiasa ni shetani na wao na shetani ni kitu moja. So what the politicians say and what is in their heart is totally different.
Lakini bado licha ya wewe kusema hayo, bado unakuta kuna Wakenya ambao watajipiga kifua, ushaona, na kusema mimi nampigia huyu kura, licha ya kujua vizuri sana kwamba wao hawajatekeleza majukumu ambayo walikuwa wametoa hapo mapema. Unadhani pia kama wapiga kura kuna upumbavu kwa kiasi fulani?
Ndio nimesema upumbavu ya kwanza ni ukabila.
Naam.
Mimi ninapoenda hapo ninajiuliza, je, huyu ni wangu wa nyumbani? Ninampigia kura kwa msingi kwa sababu yeye ni wa nyumbani. Jambo lingine ni kwamba sisi tunafika mahali tunapiga kura kwa misingi ya vyama. Utasikia kwamba wanasema kwa mfano in 2017 walikuwa wanasema ni Jubilee. Sasa licha kwamba hata mtu ni mwizi, licha hata mtu hata hana uongozi, mnajua tu he cannot even express himself.
Naam. Ndio.
Tunasema tu kwamba unapofika hapo tunapiga suit kuanzia kwa MCA, MP, senator, woman rep mpaka president huko unachapa juu Jubilee. Haya, wale vile vile wale wanasa wanasema ukifika hapo usiangalie kwa kwingine, angalia tu kwa NASA. So kwa ajili ya ile ujinga na upumbavu wetu wa kuenzi vyama na kuenzi ukabila, ndiposa utachipata tunajitokeza, tunapigia Musalia Mudavadi, tunapigia Kalonzo Musyoka, tunapigia Mudavadi, tunapigia Raila, tunapigia Ruto, na shida zetu zitaendelea kuwepo. Like truly speaking, what I could have requested these guys to tell us, if you look at the state of our economy right now, we are doing badly.
Ndio.
Okay, tuna corona, tuko na nini. But what they could be telling us, we have borrowed. Angalia we have borrowed almost 7 trillion for the 10 years. What they could be telling us ni kwamba tumekopa, tuko na madeni, na kwa sababu tuko na madeni, iwapo tutachukuliwa, these are my strategies, like now Raila Odinga kusema mimi nikifika hapo haya madeni nitayafanya namna gani?
Ndio.
Hii maneno ya recurrent expenditure nitajaribu namna gani nikati kwa recurrent expenditure niweke kwa capital expenditure.
Ndio.
So those are the things they could be telling us. But mtu kutudanganya kwamba kama the year 2022 maisha itakuwa mzuri, my brother, utalia.
Naam, tunapozungumzia siasa na vyama humu nchini, tunaona kwamba vyama vingi vinaonekana kuwa mali ya wenyewe, kwamba iwapo labda unataka kuwania urais lazima huje ama uunde chama chako. Kwa mfano tunaona kuna wale ambao wanataka kuwania kiti cha urais kupitia tiketi ya ODM kama Jimmy Wanjigi amejitokeza pale, na pia kuna Raila Odinga. Unadhani kuna uwezekano kwamba taifa letu na siasa zetu za Kenya itafika wakati ambapo yeyote yule tu bila kukuwa na uwezo na usemi mkubwa wa chama atapewa nafasi ama tiketi?
Jambo ambalo ningelipenda kusema ni kwamba kuna nchi ambazo zimestawi kidemokrasia.
Naam, naam.
Kwa mfano Amerika.
Naam.
Unapoangalia nchi ya Amerika kuna the Democrats, alafu utapata we only have two parties. Na what is important there, it is the party, not an individual. In Kenya right now, what is important is an individual, not the party.
Sekunde 30 tafadhali tukimaliza.
ODM is there kwa sababu ya Raila Odinga. If Raila Odinga quits ODM today, ODM is no longer there. UDA is there because of William Ruto. If William Ruto runs out of UDA, then it means UDA is no longer there. So what is important is sisi kama Wakenya, I think we are civilized.
Naam.
Wengi wetu tumeenda shule. It is good that we invest a lot in parties than individuals.
Naam, asante sana Bwana John Wanyama hapo amekuwa mchanganuzi wa masuala ya kisiasa tukipiga tathmini na darubini masuala ya siasa ambayo yanaendelea humu nchini. Kwa hivyo kwa sasa, mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia muda haupo nasi, ni wakati wa kupata Lunchtime News, lakini kwa niaba ya wale wote waliofanikisha mahojiano hayo, shukran jazila kwa kutazama. Naitwa Ben Chumba, uwe na mchana mwema.